Na tukielekea Baringo ni kwamba sekta ya utalii katika mbuga ya wanyama ya Ziwa Bogoria inarejesha mtazamo mpya wa kuvutia na kunata macho kutokana na kurejea kwa ndege aina ya flamingo ambao ni kivutio kikubwa cha utalii nchini. Na kama anavyotueleza mwanahabari Fatma Bugu, mwenye macho haambiwi tazama.
Kwa mvuto wa rangi ya waridi kama umbile la ndege hawa wenye umaarufu wa jina flamingo, wakiyapamba mandhari si ardhini si hewani katika ukanda wa pwani ya Afrika. Kwa madaha wanaonekana kurudi na kurejesha sura mpya mbuga ya wanyama ya Ziwa Bogoria ambayo ni mojawapo ya kivutio kikubwa cha watalii nchini Kenya.
This is actually the season where we normally have quite a number of flamingos between May to July, June, July, August. So we have quite number, more than a million of number of flamingos at the moment.
Ziwa hilo ambalo linajivunia mamilioni ya flamingo na chemichemi za maji ya moto lilikumbwa na msukosuko kwa miaka mitatu baada ya ziwa hilo kuvimba kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, kupungua eneo la kulisha ndege aina ya flamingo wanaotegemea mwani katika ziwa hilo lenye chumvi nyingi katika kaunti ya Baringo.
Also had the issue of the climate change. A number of the lakes in Baringo had swollen and affected accessibility to a number of places which are of tourist attraction. Similarly, the flamingos had been affected in numbers, but currently we are very happy to tell the entire world that the flamingos are back in millions.
Licha ya hapo nyuma kwa sekta ya utalii kuathirika pakubwa kupitia mapigo ya mawimbi ya korona na ukosefu wa usalama, sekta hiyo kwa sasa inaonekana kupata afueni ikikadiriwa kuongeza mapato.
It's actually almost like getting less than even 5 million revenue collection by year. But now we are trying to come up to improve on the same.
And this has improved the bookings as compared to the last 3 years. We've seen bookings going up to 95% for this summer season. We are looking forward for more.
Kata sasa ile ya kunini. Kata sasa ile ya kunini.
Kupungua kwa ziwa hilo limeshuhudia ndege hawa kutua na kupaa kwa urahisi na kutoa mandhari inayovutia watalii. Yamkini kila ndege hutua kwenye mti aupendao. Fatma Bugu, NTV.